على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، في اليوم الثاني من أيام شهر رمضان المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى ألا يحرمنا خيره، فالمحروم من حرم خيره. أحبتي في الله، في الجزء الثاني من برنامجك المبارك، وحديثنا اليوم حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kigawanyo cha pili cha barnamiji yako ya hadithi ya siku. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuzipatiliza khairi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani aloharamishiwa khairi kubwa kabisa ni yule ambaye mwenye kuharamishiwa khairi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama hadithi yetu ya leo ni hadithi iliyoko kwa Bukhari na Muslim, kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asumulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, si halali damu ya mtu Muislamu anayeshuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akashuhudia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si halali damu yake kumwagwa isipokuwa kwa moja miongoni mwa sababu tatu. Kwanza asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, athayibi zani, kwa mwanamke ambaye kwamba aliolewa kisha akawa ni mwenye kuenda kufanya zina, ama mwanamume aliyeoa kisha akaenda akafanya zina, huyo hukumu yake ni rajm, ni kupigwa mawe na damu yake imwagwe mpaka afe. Hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sababu ya pili, an-nafsi bin-nafsi, aloiua nafsi naye nafsi yake iuawe, kama namna alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi. Ama sababu ya tatu, watariki lidinihi, mtu mwenye kubadili dini yake. Yamekuja mapokezi mengine asema Mtume sallama, man baddala dinahu faqtuluhu, yoyote mwenye kubadili dini yake akawacha dini yake ya Uislamu akaenda katika dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, basi huyo kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auawe. Almufariqi liljamaa, aliyejitenga kutokamana na jamaa ya Uislamu, huyo hukumu yake ni kuuawa. Kinyume na sababu tatu hizi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu ya Muislamu si halali kabisa kumwagwa. Bali yamekuja mapokezi mengine kwa Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah kutokamana na hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu, amepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu asema, si halali damu ya mtu ambaye kwamba ni Muislamu isipokuwa kwa moja miongoni mwa sababu tatu. Akasema Mtume sallama, kwanza mtu aliyekufuru baada ya kuwa ni Muislamu yeye. Kisha asema tena Mtume sallama, sababu ya pili, mwenye kufanya zina baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia halali yake iliyo mzuri nyumbani. Tatu, asema Mtume sallama, ama yule mwenye kuiua nafsi pasi na haki yoyote, huyo kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye auawe. Lakini suala huenda likaja, je, ni yoyote mwenye kumsimamishia haddi hii? La, bali mwenye kusimamisha haddi hii ni kiongozi wa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka ruhusa kwa kila mmoja asimamishe hukumu yake, bali hizi ahkam zinao wenyewe ambao kwamba waliobebeshwa majukumu haya na kuweza kuzipitisha ahkam za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si yoyote, na lao ingelikuwa ni yoyote, basi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingelikuwa ni yenye kuchezewa.
نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.